Karibuni tena katika J&R Chats, na leo tena ni siku njema, imempendeza Mungu tuweze leo kuongelea namna ya kumtegemea Mungu, kwamba ni kweli tunatakiwa kumtegemea Mungu.
Mm. Amen.
Rebeka, unajua kuna kipindi nafikiri wote lishatukuta kwamba unaweza ukakuta unategemea kitu fulani au unamtegemea mtu sana, wakati Mungu anataka tumtegemee yeye peke yake.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna mstari mmoja ambao unanitisha sana katika Biblia,
Mm. Mm.
uko kwenye Yeremia 7.
Mm.
Huo mstari nilipousoma ukanitisha. Unasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ya amfanyaye mwanadamu kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Mm. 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 Amemwacha Bwana.
Unajua, kwa hiyo amemwacha Bwana ya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kuna kipindi ambacho unakuta automatically mtu unaacha kumtegemea Mungu, alafu unaanza kumtegemea mtu au unaanza kutegemea kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa Mungu ametoa onyo kali sana, maana anasema ni Bwana asema amelaaniwa mtu yule.
Mm. Bwana asema.
Ni Bwana, yani sio mtu.
Mm.
Bwana mwenyewe amesema amelaaniwa.
Mm.
Sasa hebu tujitahidi tusitegemee watu, yani sio kutegemea, kutumainia.
Mm.
Unajua kusaidiana, kumsaidia mtu ni vizuri kabisa, tena Mungu anataka tufanye hivyo na nafikiri Rebeka, Mungu akitusaidia next time tuongelee kuhusu kusaidiana ambapo pia kuna baraka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna ile sasa mwanadamu mwenyewe anamtegemea mtu badala ya kumtegemea Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua mara nyingine ni rahisi.
Mm. Mimi hapo nikiangalia huo mstari ni mstari una mapana mengi sana. Sababu mtu mwingine anaweza kusema bwana, mimi simtegemei mtu, niko peke yangu, sina wa kumtegemea, mimi ndio peke yangu, mimi sina nini.
Mm,
Lakini huyo mtu unakuta anajitegemea mwenyewe, kwa sababu yeye naye ni mtu. Kwa hiyo unajikuta mtu mwenyewe unaweza ukasema mimi simtegemei mtu, kila kitu nafanya mwenyewe, lakini pale tena umekosea kwa sababu unajitegemea mwenyewe.
mm,
Unaweza ukajikuta ukategemea nguvu zako, ukategemea akili yako, ukategemea kazi yako, au saa nyingine unakuta unategemea watoto wako au unategemea mume wako.
wewe na unategemea akili yako, kazi yako, utajiri wa family.
Yani yes, umeona? Kwa hiyo Mungu anasema mm, mm,
Na hapa huu mstari unamaliza kwa kusema kwamba mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Mungu. Hiyo even ni dangerous more kwa sababu, lakini ambacho mimi nafikiri nilivyouelewa mstari pia zaidi ni kwamba unajua kama sisi Wakristo tunafundishana kwamba ukitaka kitu muombe Mungu, si ndio?
amemwacha Mungu mo mm, mm, mm,
Unaweza ukamwomba Mungu, lakini hujaweka tumaini au tegemeo lako sio kwa Mungu.
mm, mm, mm. Tumaini kwa Mungu.
Yaani tegemeo linakuwa namuomba Mungu afu nampigia Rebeka.
Yeah, umesh yes.
Ehe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimemuomba Mungu, lakini akili yangu yote iko kwamba "Rebeka ni rafiki yangu."
Eh, mm, mm. Inakutuma kwamba Rebeka ndio atakayekifanya hiki kitu, ndio yani hii yes, yes, hiyo ipo.
Yeah, exactly. Na mara nyingine sasa unakuta, yeah, unakuta kwamba unaiweka hope kwa Rebeka au unaiweka hope kwa mtu.
Mm, mm, mm,
Ujue sisi wanadamu bwana tunabadilika, na mwanadamu anaweza akaamua kukulet down tu bila nini sababu yoyote.
sana mm, mm.
Lakini hapa Mungu anatufundisha kwamba tusitumainie mwanadamu, kwa sababu ukimtumainia mwanadamu una exactly.
Yaani hapo ndipo laana yenyewe inapokuja. Yaani kwa sababu mtu kwanza sio tu kwamba anaweza akabadilisha mawazo, mtu anaweza vile vile akawa hana huo uwezo, akaumwa, akafa, akaondoka, akawa na matatizo yake.
Mm,
Ndio laana yenyewe sasa hapo inapokuja, utafanya nini sasa? Na wewe ulishawekea tumaini kule, ndio unamkuta mtu yuko so down.
mm.
Kwa sababu gani? Alitegemea mtu fulani atamfanyia hiki, amfanyii, na unaanza kukuta sasa mtu anaanza labda kumchukia yule mtu, bwana, yule mtu aliniahidi hivi hafanyi. Umeona, wakati ndio huo mstari unapotuambia kwamba ni laana.
Na yeah, ni laana. Na unajua laana, Rebeka, laana ina maana nyingi.
Mm, mm,
Mm?
mm,
Laana ina maana nyingi, laana ina mambo mengi, lakini laana inaleta balaa kwenye kila kitu. Unajua laana ziko za aina tofauti tofauti tofauti, eh?
mm, mm,
Lakini hii laana ambayo anaisema Mungu hapa ni kwamba unapomtumainia mwanadamu ukakuta moyoni mwako umemsahau Mungu, eh? Yaani uzuri ambacho nimejifunza, ambacho nilikuja kujifunza mimi, nafikiri kabla mtu haujajua, kwa sababu kila kitu ni process, na tunavyoongea hivi ni tunajifunza.
mm, mm, mm.
Nakumbuka mimi kuna kipindi nilikuwa najua kwamba nikishamwomba Mungu namtegea mtu fulani.
Yes. Mm,
That used to be me.
mm,
Yaani najua kabisa kwamba ninapomwomba Mungu naweka A kuna Rebeka, B kuna namba mbili, tatu kuna hiki.
Sasa kumbe pale nakuwa sijamtumainia Mungu.
Yes.
Ndiyo, nimefikiri nimemwomba Mungu, naomba unisaidie, naomba uwaguse.
Yeah.
Tena naweza nikaomba Mungu awaguse. Eh? Alafu sasa utakuwa so disappointed kwa sababu
Ukijua unafanya kitu sahihi.
kumbe uzuri wa Mungu yeye anaangalia mioyo yetu. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa kwamba huyu anategemea hiki au huyu anaitegemea elimu yake sana. Na unajua ukikitegemea kitu ndio pale ambapo unaweza ukaanza kufikiria, ukaanza kujiweka kufikiri wewe ni wa maana au wewe uko beta kuliko mtu mwingine. Unaona, mimi bwana nimesoma, mimi bwana nina sijui, una masters ngapi Rebecca?
Sitaki kusema.
Ndio hicho nataka nikusikie. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukajifikiria kwa vile nimesoma, nina hii, nina hiki, nina hiki, kumbe hivyo havikusaidii kama bila Mungu.
Naweza kufanya. Na hiyo Joy umeisema, nakumbuka mwanzoni mwanzoni nilivyoanzaga kazi ya ualimu, kwa sababu umeisomea, ume nini nini, ukienda tu darasani nafundisha na nafundisha na, lakini siku hizi sikudanganya, nikifika kazini na paki gari na kaa kama muda, kama sijachelewa sana, naweza nikakaa kwa muda, namwambia Mungu, naomba unisaidie, naomba shika ufahamu wa wanafunzi wangu wapate kuelewa nachokifundisha. Yani naomba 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 naomba, nikienda yani unashangaa. Mi sasa hivi ndo nilikuwa nakwambia jana, wanafunzi wangu hawatakagi kutoka, ikifika zamu ya kutoka waje wengine, wale wa mwanzo wanataka wabakie tena. Nawaambia mnabakia nini? Mtokeni, mnanipa kazi, ondokeni, ondokeni.
Umeona eh?
Yani sio kwamba nafanya kwa nguvu zangu, kwa sababu hata wakati nafundisha kwa nikifika mahali pana break kidogo tu, nasema Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie.
Kwa sababu
Umeona? Kwa hiyo yani tegemeo langu ni kwamba although nina kazi ambayo nimeisomea, lakini nahitaji msaada wa Mungu kuifanya iwe better, iwe vizuri, ionekane.
kila kitu Rebecca, kila kitu tunamtegemea Mungu, na ndio maana kwa kumtegemea, ikija tu kwenye kutegemea, unajua mara nyingine kutegemea sio lazima iwe kwenye kupata kitu.
Yes.
Unajua, ndio maana unaambiwa. Nakumbuka zamani kuna vitu vingi sana vilikuwa vinapita pita wakati social media zimeanza kwamba pesa hainunui usingizi, pesa haiwezi kununua furaha, pesa haiwezi kununua sijui nini, pesa haiwezi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukavitegemea alafu visikupe furaha, visikupe uzima, visikupe chochote, lakini kumtegemea Mungu Bwana kuna faida, na ndio
Yeah. Ah, furaha. Kuna kila kitu, kwa sababu sisi tunaishi huku Joyce, unaona, kwani wazungu wengi wana shida kama wale wa kule kwetu. Kwetu unaweza ukamkuta mtu ajui atakula nini mchana wa leo, ameamka asubuhi hiyo siku nzima ajui atapata wapi hela, ajui nini. Lakini hapa 95% ya watu hata kama yuko nini, labda awe homeless, wale wengine wanajua hata kama sifanyi kazi serikali inampa hela. Kwa hiyo hilo tatizo la kusema atakula nini hana, atalala wapi hana, serikali inamlipia nyumba. Lakini hebu angalia walivyo miserable, kwa sababu wanaitegemea
na ndio na ndio hicho nataka nikwambie, na ndio hicho nataka nikwambie kwamba kitu chochote ambacho hakitokani, yani ambacho furaha huipati kutoka kwa Mungu au humtegemei Mungu, hata upate nini Rebecca, unakuja kukuta wazungu ukifika ndio watu wasioongea na watu wengine eh?
Kwa Mungu.
Mara nyingine unamuona mwingine
Makasiriko, makisirani, ndio wao mabingwa.
na kujiua kwao ni kama kawaida eh? Yaani huku nilipofika ndo nikashangaa kwamba watu kucheza michezo ya hatari hawaogopi, watu kujiua, kujifanya vyovyote hawaogopi, lakini kwa sababu uzuri wa sisi ambacho Mungu ametupa rehema na baraka Afrika ni kwamba kwa Afrika tumechukulia kwamba kwa sababu ndio sijui kuna shida au mtu akiwa na shida ndio tunaweka imani kwa Mungu. Lakini sasa ninachoomba leo kwamba kama hiyo imani tunaiweka kwa Mungu, tuimwagilie, tujue kabisa kwamba we have to give it all, na hata kwenye everything ambayo tunafanya.
Yeah, tubadilike.
Unajua zamani nilikuwa nafikiri, hata mimi nimejifunza Rebecca, kama hiyo point yako uliyosema. Zamani nilikuwa nafikiri kama unajua kukifanya kitu mwenyewe unaweza ukakifanya, kwa nini umuombe Mungu?
Ehe, yes. Kwa hiyo muombe Mungu.
Umeona? Lakini kumbe hapana, kwenye kila kitu tunachofanya Bwana, tunahitaji kumtegemea Mungu, na ndio maana hili neno
Hapana. Eh. Kumtegemea Mungu. Na mimi mstari naoupenda ambao unatufundisha jinsi gani tunatakiwa tumtegemee Mungu ni Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo sisi ndo tunaiandaa mioyo yetu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatathibitika. Mimi napenda Kiingereza, version yake inaongea vizuri, lakini pointi ni kwamba mkabidhi Bwana kazi zako zote, ina maana hata vile vitu ambavyo unajua mimi naweza kuvifanya, mimi naweza kupika.
Umeona?
Unajua mimi kuna mtu niliwahi kumsikia mtu anakuambia hata kupika Wakati unapika unaambia Mungu, Bwana, leo napika, Nifundishe jinsi ya kupika, nisaidie.
Nisaidie.
Utashangaa chakula kikitoka huko, watu wanajiuliza leo vipi, eh?
Ni kweli, ni kila kitu.
Ni kweli.
Mimi kuna kipindi nilikuwa nasema, unajua, labda nisiongee kwa engo hiyo, lakini unajua hata kwenye nguo, kwenye mavazi, nataka kwenda kwenye engo ya kujipamba hii, eh?
Ulitaka kwenda engo gani? Ulitaka kwenda Hiyo hiyo hata nguo.
Unajua hata nguo inaweza ikawa sio nywele, inaweza ikawa sio nini. Ninajua kwamba kuna mtu mwingine anaweza akajua kabisa kwamba na akafundisha na akawa right kusema nywele ni dhambi, kujipamba au lipstick hivi ni dhambi, nini nini. Lakini unajua kama tulivyosema, ukirudi kwenye Biblia kuna kitu, vitu vyote. Kuna sehemu ambako tunasoma tukiona Esther alipambwa tena, tukiona nani alipambwa kwa vikuku, tukiona Ibrahimu mtoto wake nani ni alikuwa Isaiah, eh? Isaac alivyokuwa anaenda kutafutiwa mke ni Jacob au ni Isaiah?
Rebeka. No, Isaka alimuoa Rebeka.
Rebeka. Rebeka alikuja, Isaka alimuoa Rebeka, lakini ukisoma inasemaje? Rebeka ali nini? Na ndio maana kuna jadi zingine kama Wahindi wao wamechukulia kwamba wakitaka kumwoa mwanamke, unajua watu wanasemaga Wahindi wanawake ndio wanaoa, lakini wanawake au ni Waarabu, wanawake huwa wanapewa dhahabu, wanapewa nini, na ndio maana unakuta utamaduni kama hamna Mhindi ambaye sijawahi kumuona amevaa dhahabu.
Ni Wahindi.
Umeona? Yaani kuna vitu vya thamani ambavyo wanapewa. Kwa hiyo hata sisi ambao ni watoto wa Mungu, kuna vitu vizuri ambavyo Mungu akikupa unavitumia as long as hujaiba, hujakipata katika njia mbaya. Kwa sababu kwa nini mara nyingine huwa nawaza nasema hata mara nyingine kweli neno linakuja nasema hivi vitu ni dhambi, hivi vitu ni dhambi. Mara nyingine sio dhambi hicho kitu, lakini labda umekipata katika njia ya dhambi, kwa sababu hukuwa na uwezo nacho, ukaenda ukadanganya au ukaiba au ukafanya nini. Kwa Mungu atusaidie, lakini point kubwa ni tusijitegemee sisi wenyewe wala tusimtegemee mtu mwanadamu, kwa sababu ni kujipa laana wenyewe. Lakini tunachotakiwa kumtegemea Mungu.
Na hiyo point yako Joy ya nguo niliwahi kupewa ushuhuda wa dada mmoja. Huyo dada alifanyaje? Alikuwa na matatizo kazini. Kwa hiyo akawa anamuomba Mungu, na matatizo yenyewe yalikuwa tu cooked up, yani ni vitu ambavyo watu tu wameamua kumtoa kwa sababu yeye anampenda Mungu. Kwa hiyo alichokifanya akawa anamuomba Mungu. Sasa siku ambayo palikuwa na kikao chake sasa cha kudiscuss kwamba afukuzwe kazi, asimamishwe kazi, whatever, yani watakachoamua wao ndo kimeamuliwa kwa ajili ya future yake. Akawa amelala usiku akaota ndoto kwamba amevaa nguo nyekundu na yani kama si hivi tulivyoweka leo hapa, yeye kaweka gold sasa. Umeona? Asubuhi alivyoamka kweli akachukua ile gold, yani gauni jekundu na gold yake, akaenda kwenye kikao. Na kabla hajafika kwenye kikao, ilikuwa kikao mchana, ilikuwa wakati wa lunch, akawa ameenda lunch. Amekaa lunch, ameagiza chakula kwenye meza, amekaa tu peke yake anakula. Kumbe mkuu mwenyekiti wa kile kikao naye kaja kula. Alipomwona akamfuata, akamwambia, samahani, unajua nimekuota leo kwenye ndoto yangu, nimekuota nije nizungumze na wewe na natakiwa nikusaidie. Nimeota hiyo, yani mwanamke amevaa nguo nyekundu na hiyo, kwa hiyo ulivyovaa hivi mimi ndio nikajua kwamba ni wewe.
Umeona?
Kwa hiyo inatuonyesha kweli kama kweli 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 100% tukamkabidhi Mungu njia zetu. Yaani kuna vitu vingi kweli tutakombolewa, yani hata kwenye vitu vya mavazi utajua leo nikivaa hiki, huwezi ukajua siku navaa hivyo, kuna mtu kaonyeshwa kaambia ukikutana na huyu dada amevaa hivi na hivi na hivi, msaidie, anahitaji msaada.
Zote.
You never know.
Unajua ni vile tu Rebeka, hatuko tu aware au tunakuwa hatuko alerted na vitu vinavyotokea kwetu. Ngoja na mimi nikuchekeshe. Siku moja nilikuwa nataka tu msaada wa document fulani mapema, lakini si unajua ofisi za huku na kwenyewe mara nyingine ukienda ni wazungu ndio, lakini mara nyingine wanaweza wakafuata maprocedure mengi mpaka wakakuchelewesha. Yaani kitu kimoja kinaweza kikatakiwa, nenda pale clock in, fanya hivi fanya hivi. Lakini siku hiyo nilikuwa nimeenda hivi, nilikuwa nimevaa sijui kitu gani, lakini nilikuwa nimevaa blouse fulani ambayo hiyo blouse kuna mama ya mtu alikuwa naye ameivaa siku hiyo hiyo ambayo mimi nimevaa, nimekwenda kwenye ofisi hizo. Nilivyokuwa nimekwenda, nimevaa tu na jinzi yangu na hiyo top. Yule niliyemkuta pale akasema, oh, at first nilifikiria ni mama yangu anakuja. Umeona? Akasema mama yangu ametoka nyumbani amevaa hivi hivi, kwa hiyo I thought it was my mama. Nikawa nauliza kama mama anafuata nini? Kwa hiyo tukacheka. Kwa hiyo ile kucheka tu hivyo nikamwambia, ah, maybe I'm your mama as well, kwa sababu watu wanaonekana mdogo. Basi akasema, okay mom, what can I help you?
Kwa hiyo kutokana tu na ile nilivyokuwa nimevaa kama mama yake amevaa hivyo siku hiyo, alinisaidia vizuri, nikapata favor.
Ukapata favor.
Lakini kikubwa mimi kila nishasema before, kabla ya kutoka ndani ya mlango wangu, ninachoomba siondoki bila kuomba favor. Na nikikwambia nazikutaga favor za ajabu. Kwa hiyo hata hiyo ni favor, kwa sababu nilikuwa nataka nisichelewe pale kwenye ile ofisi ili niwahi kuingia sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo mara nyingine ni vile tu kwamba sisi wanadamu tunakuwa hatuko grateful, tunafikiria ni kitu cha kawaida kama hicho.
Tunaona vitu vingine, tunavidhani vitu vingine ni vidogo vidogo, tunadhani ni kidogo.
Umeona?
Kumbe kila kitu, yani tukifanya kila kitu kweli, yani ile 100% unamtegemea Mungu bila mwanadamu, yani utashangaa, yani utashangaa every day utakuwa unapata mashangazo.
Rebecca ni process. Unajua mimi mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba ukishakuwa mwenyewe umekuwa mtu ni adult, unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi mwenyewe.
Ni process.
Sikuwa najua kwamba tunatakiwa kumtegemea Mungu kwenye kila kitu. Lakini unajua ukikuta unafanya kila kitu peke yako una struggle.
Yes.
Hata kama mkiwa mnafanya kila kitu kama family bila Mungu mna struggle. Lakini ukitaka kujua kwamba unamtegemea Mungu, unakuta vitu vina flow. Vitu vina flow. Lakini kikubwa ni kwamba tunaweza tukajua tunamtegemea Mungu kwa kuwa na imani na Mungu. Yaani kwamba ukiomba
Lakini Joy, kuna mtu alinifundisha kitu ambacho nimegundua kwa nini tunapata shida kumtegemea Mungu. Kiubinadamu, yani katika maisha haya ya physical ya ubinadamu, tunazaliwa tukiwa wadogo. Mimi sasa hivi sinakaangalia kale kajukuu kangu, hata kakitaka kwenda hapo tu kana kushika mkono kana kupeleka. Yaani kila mahali lazima kakupeleke, kana kutegemea wewe ndio utamfanyia kila kitu. Umeona eh? Lakini jinsi anavyokuwa ataanza kuwa anafanya vitu mwenyewe tena hataki.
Yeah.
Unakumbuka watoto, mtoto akifika mahali fulani hataki uende chooni tena umpeleke, atakwambia toka. Ukifika chumbani anavua nguo anakwambia mam. Yani
Hata kitu ukiwa nacho yeye ndo anakunyang'anya kama chake.
umeona eh? Ehe. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa, afu inafika mahali mtoto mwenyewe anakwambia mimi bwana nataka ku move out. Eh? Anataka independence yake. Na wewe kama mzazi unafurahi kwamba mtoto wangu amekuwa anaweza kufanya hivi sasa hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Na ukimwona mtoto afanyi vitu fulani kwa umri fulani, unaanza kuwa concerned kwamba jamani, mtoto wangu alitakiwa atembee, mbona atembei?
Sana.
Mtoto wangu alitakiwa anafanya hivi, mbona afanyi hivi? Kwa hiyo hiyo ni ubinadamu, lakini kwenye maisha ya kiroho tunaanza safari tukiwa tunajitegemea. As we go along, as we grow spiritually, tunatakiwa ile kujitegemea kupungue na kupungue. Ndio maana unamuona nani huyu Yohana Mbatizaji anasema mimi nipungue, wewe uongezeke, kwa sababu mimi nikipungua ina maana nitamtegemea Mungu zaidi. Lakini sasa unakuta saa ingine we are stuck in our ways. Kwa nini tunakuwa stuck? Kwa sababu huu mwili ndio unatufanya haya principles za mwili tuzipeleke rohoni, lakini tulitakiwa tuwe na principle tofauti za rohoni za kutufanya kwamba as I grow I walk with God. Na ukitaka kumjua mtu ambaye amekuwa zaidi kiroho, yani wale watu ambao wamekuwa sana wanamtegemea Mungu zaidi, ndio hawezi kufanya kitu chochote bila kujua Mungu ana kusudi gani na kitu anachotaka kukifanya. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie, na ni maombi kila mtu.
Kwa kweli
Mimi sijafika mahali hapo, Joy hajafika mahali hapo. Sisi tunavyozungumza hivi tunajikuwa tunajikumbusha, kwa sababu tumejifunza kwamba neno la Mungu ni upanga unakata kuwili.
tunajifunza.
Yaani tunavyoongea mimi na Joy, unatupata na sisi na unakupata na wewe.
Sana.
Kwa hiyo wote tunafaidika. That's what I want to say. Yeah.
Na kizuri ni kwamba uzuri wa maneno ya Mungu, Mungu mwenyewe anasema kwamba anaotupenda anaturudi au anatuongea, anaongea na sisi. Kwa hiyo neno linapokuja na ukaona hili linafanana na mimi, ni kumshukuru Mungu kwa sababu hapo ujue straight away kwamba Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. Mimi naamini Mungu anatupenda sana, kwamba Mungu anatufundisha.
Sana.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba katika hii safari ambayo bado tunaendelea kujifunza kumtegemea, atupe nguvu ya kumtegemea yeye 100%.
Yes.
Tusitumainie akili zetu, tusitumainie utajiri wetu, tusitumainie watoto, wala tusitumainie akili zetu.
100%.
Okay? Tukimtegemea Mungu au tukimtumainia Mungu kwenye everything, mambo yote yataenda sawa sawa.
Yani mambo yataenda smooth. Alafu kama Joy alivyosema ni process. Unaweza saa nyingine ukawa unasema kama hivyo Joy anavyosema, mimi nikiwa natoka na naomba, mimi saa nyingine nasahau. Umeona? Lakini hainikatishi tamaa, nikisahau leo kesho nitakumbuka.
Na ukikumbukia njiani.
Kuna vitu nikikumbukia njiani unaomba hapo hapo. Kwa hiyo mahali popote, au hiyo unayosema kwamba naomba nikiwa nataka kufundisha, saa nyingine nasahau. Lakini mahali popote nitakapokumbuka naambia Mungu samahani sikukwambia na sikukuomba hii, naomba unisaidie. Nimeshakuja huku, nilifika, labda nimeenda kwenye hospitali appointment.
Asubuhi niliomba general, lakini nilipofika pale sikuomba tena, kumwambia Mungu naomba unipe daktari ambaye atanisaidia.
Na unajua kwa nini Rebecca? Hiyo inaweza nikasema sio problem, ni vizuri kukumbuka every day, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anatufahamu, na kwa vile sisi ni watoto wetu, unakuta vingine anakufanyia tu.
Yeah. Yes.
Sasa tatizo linakuja pale kwamba tukionaga vitu vimeenda tu vizuri, tukaona umeamka, hujapata shida hii, hujapata hivi, unafikiria ni mimi.
Yeah.
Hapo ndo Mungu apendi.
Yeah.
Yaani inatakiwa kwamba hata pale ambapo unajikuta ulisahau kumwomba Mungu, lakini kila kitu kienda vizuri, ni kumrudishia sifa na utukufu yeye kwamba Mungu asante.
Ehe. Sifa. Mungu asante.
Umeona, hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nafikiri tujitahidi kurudisha sifa.
Yaani ni ile ku acknowledge. Na ndio maana huu mstari wa Mithali kwenye Kiingereza uko vizuri vizuri, anasema acknowledge God.
Yeah,
Yaani ujue kwamba kila ulichonacho, kila unachokifanya, mafanikio yako yote yawe hata kama ni kupitia elimu yako, bado ni Mungu, kwa sababu kuna mwingine na elimu kama yako.
ni Mungu.
Mbona wako watu waliosoma kama wewe hawana hiyo kazi? Mbona watu ambao wako wana wazima kama wewe lakini wamechanganyikiwa kiakili?
Umeona eh?
Mbona wapo watu wenye nyumba kama wewe usiku hawalali? Mbona wako watu ambao yani ukianza kulinganisha huwezi kushindwa.
Na sio kama wewe. Yaani kikubwa ni kwamba unajua Mungu Bwana, yaani ndio nitaka kusema hivyo.
Au wamekuzidi.
Nitaka kusema kitu ambacho mimi waga kinanitisha naogopaga hata nikiwaza. Ni ile nikiangaliaga mara nyingine watoto wengine wadogo ambao hawana dhambi. Achana na watu wakubwa ambao washamkosea Mungu. Yaani unakuta mtoto mdogo hana dhambi. Hebu niambie sasa, kama huko Turkey kumetokea manini, matetemeko, watu wamekufa. Kuna mtoto ambaye amezaliwa amepoteza baba, amepoteza wazazi, kila kitu, lakini katoka tumboni amekuwa mzima. Sasa nikuulize, yaani kwa akili yangu mimi kama binadamu tena nimwambia Mungu asubuhi, Mungu nisamee, niliwaza vibaya, nikasema huyo mtoto si angekufa tu na yeye. Yaani ndicho nilichowaza kwamba kama familia nzima imekufa, yaani anakuja kuishi maisha ambayo hajamjua baba, hajamjua mama, hajajua ndugu, hajafanya nini, lakini ukute Mungu ana makusudi naye.
Wewe ulifanya nini?
Kwa hiyo unashangaa kwamba mara nyingine ambao kwanza ni watakatifu au ni wazuri au wana kila kitu kuliko wewe, wanakuwa wanavikosa vile vitu. Kwa hiyo kwa nini wewe unakuja kukuta Mungu amekupa?
Wewe unakipata.
Kwa hiyo hapo ndio kujua kwamba
Joy, mimi katika ya Turkey unajua inanisikitisha kitu gani? Namalizia ya mwisho, pointi yangu ya mwisho. Yaani kuna wale wa Syria wamekimbia vita kule, alafu wanaenda huku tena wanakimbia tena. Jana nimewaona huko kwenye documentary.
na Rebeka, ukiambiwa bado mimi nanishtua kusema kwamba bado hizi nazo ni siku za mwisho.
Ha,
Tulisikia kutakuwa na matetemeko, kulikuwa na nini.
kweli?
We niambie, kuamka leo mimi hata naogopa kuwasha TV sasa hivi, maana kila unapoweka TV ni hicho, lakini wanakwambia mpaka leo hii wameshafika na wanahofiwa kwa watu 11,000. Unajua 11,000 sio watu 11, watu 11,000 is a lot.
Watu wengi sana, alafu ni
Kwa hiyo ukiangalia, mi naogopa, naona kama ni Mungu anavuna, ni Mungu anavuna anapovuna, kwa sababu anaruhusu, lakini ndio tuangalie, okay, leo imetokea kule, sisi tuko salama, tutasema ni kwa sababu tuko nini?
it's a lot of people. Tumefanya nini? Tumemfanyia nini Mungu?
Umefanya kitu gani? Hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo kwa kusema kweli, tumuombe Mungu atusaidie kumtegemea yeye peke yake, na hapo tukimtegemea Mungu yani tutakuwa salama. Mungu awabariki sana na sana sana sana.
Sana sana. Tunawapenda, msiache ku subscribe please, subscribe, share na watu wengine. Ndio siku hizi zenyewe kama Joy anasema ni siku za mwisho. Yaani sasa hivi ukifungua LTV, LTV ni mambo mabaya, taarifa habari mwanzo mwisho, hamna kitu cha tumaini. Kwa hiyo mahali ambapo pana tumaini, hebu tushare, mpende mwenzio. Mungu akubariki sana.
Amen.